Hatua ya pili inayofuata ni kununua malori, ameelezea Bwana Mkinga pale. Yale malori tumeanza kuyanunua. Changamoto ni manunuzi. Hela tunazo. Changamoto ni kuwapata wale wanunuzi, sababu ni procurement kidogo kubwa. Lakini nimeambiwa jana wanakamilisha mwezi huu. Yale malori yakishapatikana yatasaidia sasa kuchukua maji taka majumbani kwa watu na kwenda kuyamwaga. Sasa hivi hali iliyopo ni kwamba kuna watu private sector ambao wanachukua yale maji. Sasa wale private sector hawako regularized, wanajiendea tu. Kwa gharama ya kuchukua maji nyumbani kwenda kuyamwaga kwenye discharge point ni kubwa sana. Kwa wananchi wengi wamefika mahali wamekata tamaa. Na especially kwa maeneo ambayo wananchi wenye uwezo wa kawaida wanatumia advantage ya mvua. Mvua ikinyesha wanafungulia, sababu kimsingi hawana uwezo wa kuchukua yale maji taka. Kwa lengo la DAWASA ni kwamba na sisi sasa tuingie. Na sasa sisi tutakuwa regulated sababu tuko chini ya EWURA. Na tumeshawaambia EWURA tayari kwamba tunanunua malori na tunaomba waanze mchakato wa kutupatia bei. Of course bei itakuwa ya kawaida sana. Kwa ile bei ya kawaida ndio itakayotumika kuwasaidia wananchi. Hawa private sector watalazimika sasa kufuata bei yetu sisi, kwa sababu sisi ndio regulator wa kwao, sisi ndio wenye leseni. Zamani walikuwa wanafanya kwa sababu sisi hatukuwa na hiyo facility. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tunayafanya. Eneo la pili ni eneo ambalo nimelisema kujenga small treatment plants. Kwa mfano pale Twangoma tumejenga treatment system ndogo, watu wana offload pale, alafu yanachakatwa, then maji ya mwisho yanaingia kwenye mazingira. Kwa hiyo hizo tutazijenga nyingi. Sasa wale wanao operate pale tutawachia wananchi ili kusaidia pia kupunguza tatizo la ajira. Vingunguti tumefanya pia, tumejenga system ndogo, network tumeiunganisha, alafu mwisho wa siku na treatment plant ndogo ambao sasa malori yetu yanakuja yanachukua yanakwenda kumwaga kwenye point kubwa. Kwa hiyo ndio lengo ambalo tunalifanya. Aliposema Mkinga ni kweli, kwa sababu network ya maji taka ni ndogo, lakini investment yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima tuje na mchakato, tufikirie nje ya boksi, vinginevyo tatizo litaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo tunazifanya. Nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania tusiharibu mazingira. Makamu wa Rais Mama Samia alisema adhabu ya kuharibu mazingira adhabu yake ni kubwa sana, na viboko ni hapa hapa.